الشيطان الرجيم. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا.
Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Katika darsa iliyotangulia ya tafsiri tuliweza kuifasiri aya ya Mwenyezi Mungu akiwa Rabbuna Jalla fi ulah akiangazia uadui iliyoko baina sisi na shetani. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni fafasaqa an amri rabbih afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimina badala. Nakumbukeni pindi tulipowaambia malaika wamsujudie Adam, fasajadu, na wakamsujudia wote, illa Iblis, isipokuwa Iblisi peke yake. Kana minal jinn, Iblisi hakuwa miongoni mwa malaika, alikuwa ni katika jini. Fafasaqa an amri rabbih, akatoka nje ya amri ya Mwenyezi Mungu. Afatattakhidhunahu, eti hivi nyinyi mwamfanya huyu Iblisi, wa dhurriyatahu, na watoto wake na kizazi chake na jeshi lake, aulia, marafiki zenu. Eti hivi nyinyi mmekuwa ni kumfanya Iblisi na watoto wake marafiki zenu, min duni, mkaniacha mimi ambaye nawatakia khairi, wahum, na wao, lakum adu, ni maadui zenu. Iweje mtu aliyekuwa na akili amchague adui yake? Bisa lidhalimina badala, iliyoje vibaya ya kwamba mumefanya badala hiyo nafasi yangu mkampa shetani, nyinyi ni madhalimu. Katika darasa ya jana tukaangazia kwa undani uadui wa shetani na wakati haukuruhusu, na nikaulizwa maswali kadhaa baada ya darsa, na ilikuwa niangazie katika darsa. Mwingine akaniandikia maswali takriban 7, lakini 2 kuhusiana na darsa, na mimi wa kawaida sijibu maswali kwa sababu muda ni mchache na malengo nataka kufikia. Na mwingine akatuuliza, huyu shetani maadamu ni adui tutapambana naye namna gani? Na nafikiri hilo ni swali lazima niliangazie maadamu tushajua ni adui. Watukufu waumini, tukirudia katika darsa ya jana, kuna nukta tatu peke yake nitagusia kulingana na maswali niliyoulizwa. Swali la kwanza sema, tofauti ya shetani na jini na iblisi ni nini? Swali zuri. Jini ni nation, umma walivyoumbwa kama vile sisi wanadamu. Sawa? Jini ni nation kama vile sisi wanadamu, al-ins, pia ni kuna jini. Hasa Iblis ni katika jini. Sawa? Asili yake ni katika jini. Yesi asili yake tumesema si katika malaika. Na Allah mwenyewe ameeleza katika Quran, kana minal jinn. So origin yake, asli yake yeye ni katika kundi la majini. Mimi na wewe tulioko hapa, sisi asili yetu ni wanadamu, sio? Wanadamu bimaana watoto wa Adam. Sote asili yetu inarudi kutoka Adam. Na asli ya Iblisi arudi katika jini.
Hilo tushalifahamu, sio? Kwa hivyo kuna malaika, kuna wanadamu, kuna majini. Malaika ni wema wote. Wanadamu kuna wazuri na kuna wabaya, na kuna wanaojulikana katika wanadamu ambao majina yao yamefika mbali, kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah alivyosema, warafa'na laka dhikrak, tumenyanyua jina lako na makumbusho. Hakuna mwanadamu anayetajwa duniani leo kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, the most famous. Bali juzi katika nchi ya UK walisema kwamba watoto wanaozaliwa wengi namba moja katika UK, jina la kwanza top ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja akipata mtoto amtolea Muhammad. Hasa katika wanadamu kuna wale ambao wanaotambulika, mfano ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika umma ya majini kuna yule anayetambulika, jina lake limeenea kila mahali, naye ni Iblis. Tumefahamiana? Hasa sheitani wanatoka wapi? Sheitani wanatoka wapi? Sheitani ni majini ambao ni wabaya, waovu. Kama vile wanadamu kuna wema na kuna waovu, na majini pia wakasema minna salihuna wa minna duna dhalik. Jini baina yao kuna wema, walikuwa wazuri ambao ni waumini, wanamwabudu Allah kama alivyoamrisha, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kama vile sisi waumini tuko hapa msikitini tumwabudu Allah, wako majini pia wanaomwabudu Allah. Lakini tabu ya hawa majini kwetu sisi ni kwamba sisi hatuwezi kuwaona kwa macho yetu, japokuwa wao wanaweza kutuona. Innahu yarakum huwa wa qabilu min haythu la tarawnahum. Allah sema huyu jini na kabila, huyu Iblisi na kabila lake wanawaona ili hali nyinyi hamwezi kuwaona. Lakini kesho tukienda akhira, tukiingia janna, itakuwa ni opposite. Asema Ibn Abbas, sisi tutaweza kuona majini katika janna na wao watakuwa hawezi kutuona tukiingia peponi. Mizani itabadilika. Mwenyezi Mungu ni mwadilifu. Kwa hivyo hii ndo hali ya kujua tofauti baina ya jini, Iblisi na shetani. Na shetani ni kutoka majini, kutoka umma ya majini, lakini waliokuwa ni wapotevu, waliokuwa ni wenye kufanya makosa, waliokuwa na maasi Mwenyezi Mungu. Kama vile wanadamu kuna wema na kuna waovu, kadhalika katika majini kuna wema na kuna waovu. Jini ambaye ni mashuhuri sana ni Iblisi, most famous. Kama vile wanadamu anayejulikana sana ni nani? Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama vile malaika anayetambulika zaidi ni nani? Jibril alayhi salam. Hasa upande wa majini anayetambulika zaidi, jina linaloenea ni Iblisi. Nafikiri imefahamika eh? Swali hilo nimeweza kulijibu. La pili akasema, kama Iblisi ameumbwa kutokana na moto, sasa atachomeka vipi akiingia moto wa Jahannam? Swali zuri. Swali hili waliulizwa ulama kabla yetu. Sisi wanafunzi tukisoma jawabu ambao fatawa ulama wanaotoa, tupata jawabu kama hizi. Katika wema waliotangulia aliulizwa, jini ameumbwa kutokana na moto na Ibilisi ameumbwa kutokana na moto na mashetani majini waovu wameumbwa kutokana na moto. Sasa vipi wataingizwa ndani ya moto itawachoma? Sheikh akamwambia very simple, watachomeka. Ni kama vile wewe uliumbwa kutokana na udongo, akachukua udongo akampiga naye akaumia. Mfano, mkitaka kujua kwamba udongo waumiza, zama za nyuma, lakini mpaka sasa baadhi ya watu hutumia. Kulikuwa hakuna vyuma miaka 200 iliyopita, 300, watu ilikuwa labda ipo lakini haijaenea hivi sasa kama hotpot na pressure cooker. Watu walikuwa wakitumia kupika kupitia majungu, pots, sio? Na haya majungu yalikuwa yanatengenezwa kutokana na, naam, yes, clay soil, udongo. Siku hizi haya majungu yanatumikana katika kuweka Kidogo tumpanda bei tumechacha siku hizi, tuweka plants, sio? Zamani watu walikuwa hasa hii imetengenezwa na udongo, hizi pot, majungu. Ukichukua hii udongo ukipigwa nayo utaumia? Asema yeye kijana wangu, sema utaumia. Si ni udongo ile na wewe ni udongo, mbona ya kuumiza? Kadhalika huu jini ni moto na ile ni moto wa Jahannam, itamchoma. Na Mwenyezi Mungu akisema atawaingiza na wataingizwa kweli. Nafikiri limefahamika swali hilo. Swali lingine ambalo tuliulizwa, ambaye niliona ni muhimu niweze kuliangazia, mmoja katika ndugu zetu asema huyu tushajua ni adui kama alivyotueleza Mwenyezi Mungu, na mifano ni mingi tumetoa na ushahidi kutoka Qur'ani na Sunna tumepeana. Hasa katika hali ya kupiga mfano mpaka ile kisa ya mwisho nikataja Imam Ahmad bin Hanbal, mtu huogopa sasa huyu tutajiepusha vipi na shari zake? Ipo njia, ipo njia. Ulama wametaja njia kadhaa utaweza kumshinda shetani, lakini lazima ujue lengo la shetani ni nini. Lengo lake ni kwamba umkufuru Mwenyezi Mungu, na wengine wakamkufuru mpaka wakamwabudu. Alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaitan. Siku ya kiyama ataambia nyinyi, si tulikuwa tuliwaeleza, tuliwaonya juu ya huyu ni adui yenu, mkaenda mkamfuata mkamwabudu. Hasa katika malengo yake pia, kando na kwamba wewe mkufuru Mwenyezi Mungu, lengo lake ni kwamba usimtii Mwenyezi Mungu. Hataki uswali, ufunge, ufanye khair, shetani hataki, bali yakupambia maasiya, asema rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in, nitawapoteza wote. Katika malengo yake ni kwamba umsahau Mwenyezi Mungu. Istahwadha alaihim ash-shaytanu faansahum dhikra Allah, amefanya ama amewafanya wanadamu wamsahau nani? Allah. Katika malengo aliyokuwa naye ni kwamba uwe ni mwenye kupenda machafu, fahisha. Innama ya'murukum bisui wal fahsha. Kuna baadhi ya madhambi washangaza mtu imekuwaje? How does he even enjoy kitu kama pombe, harufu mbaya, disgusting. Lakini shetani yompambia. Sigara mtu harufu, shetani yompambia. Bangi mtu yavuta, mtu akivuta bangi ukipita ile harufu mbaya, ikiwa yavuta huko City Market wasikia hapa harufu mbaya kabisa. Someone enjoys. Why? Kwa nini? Innama ya'murukum bisu'i wal fahsha, ni shetani yokuamrisha maovu. Tena Allah asema wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, na shetani ndo mwenye kupambia. Uadui wake haukomei hapo, ataka ukosane na kila mtu, atafanya bidii ukosane na huyu, ukosane na huyu, ataleta fitna baina wewe na mke wako, wewe na ndugu zako, wewe na wafanyikazi wenzako, wewe na jirani yako, wewe na mtu mnafanya itikafu pamoja, ata chuchu chuchu kila mahali. Allah asema innama yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal-baghdha, hamu yake kupatikana uadui na chuki, kwa sababu uadui ukipatikana mtamsahau yeye kwamba ni adui. Utakuwa busy na huyu ndugu yako Mwislamu, adui yangu, adui yangu, na yeye utakuwa umemsahau. Na utakuwa busy una chuki na huyu ndugu yako Mwislamu, sio kama ukamchukia yeye. Yaelekeza, ya kuonesha huyu ndo mbaya, huyu hasidi yako, huyu hivi, na wasahau kwamba yeye ndo yakupatia hizo fikra. Hasa madamu tushamjua, kuna yepi ya kufanya ili tuepukane naye. Ulama wametoa mwongozo kadhaa, wakati hauruhusu, lakini nitagusia kwa juu haraka kwa sababu kuna aya mbili lazima nifasiri. Jambo la kwanza, number 1, huwezi kumshinda shetani peke yako, lazima Allah akusaidie. Kwa hivyo ukiwa umesikia hivyo, lazima uombe dua Allah kuepusha na shari zake.
Na Allah yabainisha katika Qur'ani ya kwamba saa zingine wajua mu'min imani ikiwa iko sawa, ideas mbaya zikija ama akiona hali hapa inavyobadilika, ajua shetani ashakuja hapa. You can tell bila kumwona, you can feel kwamba amekuja. Unaona maneno, una mfano uko na mke wako mumekhtalifiana kidogo, neno warusha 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 warusha, una mke wapanda na wewe wapanda, shetani amekuja hapo. Allah asema wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah innahu huwa as-sami'ul alim. Ukishajua amekuja, you can tell. Na Allah yukwambia wewe mu'min lazima uwe alert, uwe katika hali ya yaqadha, uweze kuhisi haya mzee mzima ashakuja hapa. You can tell, you need to be alert. Lakini Allah yukwambia kando na kuweza kuhisi kwamba amefika, jambo la pili, niombe mimi nikulinde kutokana na shari yake. Fasta'idh billah. Ndio maana tunasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Namuomba Allah anilinde kutokana na huyu shaitani jini ambaye ni muovu, arrajim, ambaye amerushwa yuko mbali na rahma za Allah, akuepushe na shari yake. Kwa nini? Kwa sababu huyu huja katika njia ya kukupatia fikra, ideas, wasiwasi. Waona tu fikra inakuja, fikra inakuja, fikra inakuja. Kwa hivyo huanzaje? Huanza na fikra. Hilo ndio yuweza kufanya shetani, yokupa fikra tu. Hasa ni wewe imma uiseme a'udhu billah, uirudishe nyuma, au uipokee uanze kuifikiria. Sasa ukishafikiria amefika level 2. Yeye alikuwa amebisha mlango tu, hodi, fikra, idea, alikuwa useme a'udhu billah, usifungue mlango. Lakini ukishaipokea ushamfungulia mlango, marhaba, ameingia. Ikianza kwa fikra sasa, ile fikra kila saa fikra fikra, mpaka sasa unakuwa na hamu ya kufanya lile jambo. So it was an idea. It was just an idea. Alikurushia idea, sparked in your head. Na hiyo ndo shetani ana uwezo, hana zaidi ya hapo. Hiyo peke yake ndo ana uwezo aliokuwa nayo juu yetu, ambaye Allah amempatia ya kukupa tu fikra. Ndo maana siku ya Kiyama ataturuka, mimi niliwalazimisha, da'utukum, niliwaita tu, I just gave you the idea na mkakubali, nilikushika mkono ufanye hivyo. Sasa kisha ushapokea idea, wazo amekupa, sasa umelipokea likawa ni fikra, walifikiria. Sasa ukilifikiria sasa inakuwa ni matamanio, watamani kulifanya lile jambo. Sasa kila ukiliwaza, ukilifikiria, ushaanza kufikiria, sasa inakuwa ni matamanio, una wataka. Kisha matamanio yanazidi mpaka inakuwa ni hamu, waitaka sana. Na ukishafika hiyo level, ni fursa tu itokezee, wewe utafanya alichokusukuma ulifanye. Na kila mmoja ajijua shetani humuingilia kwa mlango gani. It was just an idea, then a thought, then desire, then passion. Ilikuwa ni wazo, kisha ukaanza kulifikiria, kisha ukawa sasa unatamani, kisha sasa umelitamani mpaka una hamu, you are craving for it. Sasa hapo inakuwa vigumu, kila ukienda mbali inakuwa vigumu kurudi nyuma. Sasa Allah asema kuanzia mwanzo amekuletea wazo, amekuletea fikra, fasta'idh billah innahu huwa as-sami'ul alim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Ar-Rasul alikuwa akisema Allahumma ya alim alghaibi wash-shahada fatir as-samawati wal ard rabb kulla shay'in wa malika ashhadu an la ilaha illa ant A'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaitani wa shirki wa min sharri shaitani wa sharaki. Hasa ulama wakasema ni umuombe Allah akulinde kutokana na shari zake. Na huu ndo mwongozo kutoka Qur'ani, na huo ndo mwongozo kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kumshinda peke yako bila usaidizi wa nani? Wa Allah. Jambo la pili ulama wametaja ni kwamba wewe uwe na tabia, ukifanya jambo mkusudie Allah peke yake. Mkusudie Allah. Ukifanya khairi, nia yako hiyo ni kumridhisha Allah. Yeye yuweza kuingilia watu wengi, lakini kuna aina ya watu ni vigumu kuweza kuwashinda. Mtu ambaye kila jambo lake yafanya kwa lengo la kumridhisha Allah, huyo haezi, hana nguvu juu yake. Akasema fabi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin wa mukhlisin. Yote imekuja qiraa. Asema kwa uwezo wako hawa wanadamu na Adam na watoto wake nitawapoteza, lakini isipokuwa waja ambao mukhlasin uliowachagua, mukhlisin wana ikhlasi wa kukusudia wewe katika mambo yao. Yule aliyekukusudia wewe, mimi nitapata mlango wa kuingilia wapi? Sijui kama tumefahamiana. Ulama wakasema ukitaka uepukane na shari yake, kando na kumomba Allah akulinde, kila khairu unalolifanya mkusudie yeye. Sawa? Ngapi hiyo? Ya pili. Ya tatu, ulama wamesema ni kumtaja Allah kwa wingi. Ni kumtaja Allah kwa wingi. Kila unapomtaja Allah, basi inakuwa ni sababu ya shetani kuwa mbali na wewe. Tataja mifano minne kwa haraka. Ukitaka kumfukuza shetani ndani ya nyumba yako, soma Suratul Baqara. Inakuwa sababu ya shetani kukimbia nyumbani kwako, haji. Mfano wa pili ulama ametaja ni Ayatul Kursi. Isome mara tatu kwa siku, asubuhi, jioni na unapoingia kitandani. Inakuwa sababu ya Allah kukuhifadhi. Bali hii Ayatul Kursi, siku moja shetani alikuja akakutana na sahabi mmoja. Yule sahabi alimpata huyu shetani akiiba, akamzuia. Akampata akiiba, siku akaambia ni njaa, akamsamehe. Siku ya pili akamshika, akaambia ni njaa. Mara ya tatu, siku ya tatu akamwambia basi nitakupa faida, niache. Akaambia faida gani? Ukilala soma Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, shetani atashindwa kukushinda nguvu. Kwa mkafajir na mambo mengine yatakuwa ni sahali. Akaenda kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia, naam, nasikia huwa ameniambia hivi yule mwizi wa jana. Rasul alijua na Jibril akamwambia, muulize huyu sahabi Abi Huraira jana ilitokezea nini usiku. Akamwambia, jana kuna tukio lilotokezea, nilikuachia uchunge hazina Baitul Mal, yeye ndo alikuwa kama ni askari. Akamwambia, naam, yalitokezea, nilikutana na kadha mtu nikampata akiiba, akaniambia ni njaa siku ya kwanza, siku ya pili njaa, siku ya tatu akaniambia nisome Ayatul Kursi. By the way Rasulullah, nikisoma Ayatul Kursi hiyo ni kweli? Anambia naam, ni kweli. Ndio maana mtu ikiwa amepandisha mapepo na majini na hujui Suratul Baqara, wewe rudia tu Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala, rudia tu, rudia rudia, utamshinda nguvu. Aina ya tatu ya dhikr ni kumtaja Allah katika kila jambo, jina la Allah, wala bismillah. Watoka nyumbani, bismillah tawakkaltu ala Allah. Warudi, bismillah walajna. Wamwendea mke wako, bismillah allahumma jannibna shaitan. Kumtaja Allah katika mambo yako, jina Allah, bismillah, bismillah, kwa jina Allah unafunga milango ya shetani. Watoka nyumbani, bismillah tawakkaltu ala Allah. Yule shetani anayekusubiri akiona umesema, mwingine ajaribu ambaye huyu ashamtaja Allah, hakuna njia hapa. Kwa hivyo kumtaja Allah, bismillah, bismillah, kila jambo lako kuweka jina la Mwenyezi Mungu linakuwa ni baraka.
Aina ya nne ya dhikr ambayo kwa sababu ya wakati nitasema ni hiyo ya mwisho, ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mi'ata marra, mara 100. Asema sallallahu alayhi wasallam, kanat lahu hirzan min ash-shaytani yawmihi dhalika hatta yumsi, itakuwa ni hirz, hirizi, protection. Sijui kama makumbuko tukiwa wadogo kulikuwa na watu wanafunga hirizi, sio? Wasema hii yamlinda kutokana na shari na nini. Wachani na hiyo, kateni. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mi'ata marra kanat lahu hirzan min ash-shaytani, inakulinda shetani haizi kuja. Kwa hivyo kama baada al-asr sema mara 100, baada al-fajr sema mara 100, inakusaidia na inakupatia nguvu dhidi ya shetani, na inakuwa ni sababu ya kupata ulinzi kutokana na shetani. Kwa hivyo dhikrullah, kumtaja Allah, tumesema Suratul Baqara, tumesema Ayatul Kursi, tumesema bismillah katika kila jambo lako, kula bismillah, kunywa bismillah, watoka nyumbani bismillah, waingia nyumbani bismillah, wastarehe na mke wako bismillah, bismillah, bismillah. Umemfungia, hana njia ya kupata nguvu. Na ikizidi la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 100. Ya ngapi hiyo? Dua, kufanya jambo kwa ajili ya Allah, na dhikrullah, kumtaja Allah kwa njia tofauti tulizozitaja. Njia nyingine ambayo waweza kumshinda shetani ni kukaa pamoja na waumini wenzako. Kila unapokuwa peke yako wajitenga tenga na waumini wenzako, inakuwa sababu ya shetani kupata nguvu dhidi yako. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, fa inna ash-shaytana ma'al wahid, shetani hukaa na yule ambaye yuko peke yake, amekaa kivyake. Kwa hivyo ulama wakasema kuwa pamoja na jamaa. Asema man ahabba minkum an yanala mahbubati aljanna falyalzam aljamaa. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yote ambaye angependa kuwa pamoja na apate hizo neema za pepo, basi alazimu jamaa, kukaa pamoja na waumini wenzake. Swala waswali peke yako alfajiri nyumbani, njoo jamaa msikitini uswali na waumini wenzako salat alfajr. Kwa nini waswali peke yako nyumbani? Kila unapokuwa na waumini wenzako inakuwa wapata nguvu. Kila unapojitenga tenga peke yako, ukikaa mbali na waumini wenzako, shetani anapata nguvu. Fa inna shaitana ma'al wahid, shetani humtafuta huyo mmoja. Na kuwapigia mfano wa karibu kwa wale ambao labda wana fursa, wapenda kuangalia hizi National Geography, wanapokuja kuangalia simba ama chui namna wanavyowinda. Simba wanapokuwa ni wenye kuwinda, hutafuta yule ambaye mnyama kama ni zebra, kama yule ambaye amejitenga kando kando, kisha wanamsukuma atoke kando zaidi, ndo wamfanye nini? Wamalize. Daiman angalia wanapowinda, whenever they hunt. Wa hakadha shaitan, na hivi ndo alivyo shaitani. Jambo la mwisho kumalizia, vipi utajilinda kutokana na shaitani? Hii ikiwa yokudhuru wewe, lakini ikiwa shaitani daima yafanya ukosane na watu, yafanya ukosane na watu, ulama wamesema kwa njia moja na muongozo Allah aliyotupatia itakusaidia uweze kumshinda shetani asiwe ni mwenye kuingilia baina na watu na kukutetanisha na watu. Ushai kujiona wewe ukosana na watu kila saa, ona huyu akosana naye, huwa muelewani, huwa muelewani. Ni shetani yuko katikati yenu. Na ukitaka umshinde shetani, Allah asema katika Quran, katika Suratul Isra, wa qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum. Allah asema waambie waja wangu, waambie Muhammad, waja wangu ni mimi na wewe, sio sisi waja wa Allah. Waambie waja wangu, yaqulu, wanapokuwa ni wenye kuzungumza na kusema, Basi allati, waseme hiya ahsan, ile ambayo iliyokuwa maneno mazuri. Kwa nini? Inna shaitana yanzaghu bainahum, shaitani yuko pale, njia anayetumia na fursa ya kufanya ukosane na mtu ni kupitia maneno yako. Hiyo ndo mlango wake. Ukiona umekosana na mtu, umekosana naye kwa ajili ya ulimi wako. Ima ukusudia umezungumza vibaya, ama hukukusudia vibaya, lakini shaitani atamfanya yule uliyemzungumzisha akufahamu vibaya. Hasa ili usimpatie shaitani fursa, directly ama indirectly. Directly umezungumza mabaya, indirectly wewe umezungumza maneno ambayo inaweza kufahamika kimakosa. Allah asema funga hiyo mlango asikukosanishe na watu. E Muhammad, waambie waja wangu wanapozungumzishana, wanapokuwa ni wenye kusemeshana, wazungumzishane maneno mazuri. Nafikiri tungeweza kufuata mwongozo huu, talaka nyingi hazingetoka. Kweli uongo? Kweli uongo? Kwa sababu hatukufuata aya hii. Amepata nguvu dhidi yetu kwa sababu sisi tukizungumza maneno si ya sawa, na pia tukizungumza maneno ya sawa yaifanya yule mtu uliyemzungumzisha aifahamu tofauti na vile ulivyofanya nini, ulivyokusudia. Huyu ni dharau, huyu jamani, mimi sikusudi hivyo. Wewe nia yako mbaya, wanidharau. Mwingine, huu hasidi yangu. All that mtu amepata kupitia ulimi wako. Sasa Allah asema wataka umshinde, zungumza maneno mazuri, kwa sababu ulimi wako ukizoesha kuzungumza maneno mazuri na matamshi yawe mazuri, basi itakuwa ni vigumu sana ukosane na watu. Mwenyezi Mungu atuwafikie. Nafikiri nitakwamia hapa kwa sababu ya wakati. Wacha niruhusu niingie katika aya nyingine. Allah asema وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ كَانَ مِنَ الْجِنِّ فَفَسَقَ عَنْ أَمْرِ رَبِّهِ أَفَتَتَّخِذُونَهُ وَذُرِّيَّتَهُ أَوْلِيَاءَ مِنْ دُونِي وَهُمْ لَكُمْ عَدُوٌّ بِئْسَ لِلظَّالِمِينَ بَدَلًا مَا أَشْهَدتُّهُمْ خَلْقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلَا خَلْقَ أَنفُسِهِمْ وَمَا كُنْتُ مُتَّخِذَ الْمُضِلِّينَ عَضُدًا. Hiyo ndo aya inayofuata baada aya iliyotangulia. Baada ya Allah kutueleza juu ya Iblisi na jeshi lake kwamba ni maadui zetu, na wengine wakaamua kumchagua yeye pamoja na jeshi lake wamwabudu Iblisi. Allah asema hawa hawastahiki kuabudiwa kwa sababu gani? Nilipokuwa nikiumba mbingu na ardhi walikuwa hawako, si mashahidi. Hasa vipi muabudu yule ambaye hakuumba mbingu na ardhi? Wacha hata kuumba mbingu na ardhi, ilipokuwa yaumbwa mbingu na ardhi walikuwa hawako, they are not even present. Subhanallah, hawa ni wa kuabudiwa. Are you getting this logic? Mwenyezi Mungu anaitumia. Bimaana wacha kuumba mbingu na ardhi, hata mbingu na ardhi ilipokuwa yaumbwa walikuwa hawako. Sasa vipi muabudu hawa? Ma ashadtuhum, sikuwafanya we ni mashahidi washuhudie khalqa samawati wal ard, ilipokuwa yaumbwa mbingu na ardhi, wala khalqa anfusihim, wala hawakushuhudia nilipokuwa na waumba. Wama kuntu, na Mwenyezi Mungu asema mimi si yule mutakhidha almudillina aduda, mimi si yule mwenye kufanya madhalimu kuwa ndo na wasaidizi wangu. Siwezi kumfanya shetani kwa msaidizi wangu. Mimi katika wanadamu nimechagua mitume wafanye kazi yangu, na katika mbingu nimechagua malaika wafanye kazi na amri yangu wafuate, lakini mimi si yule ambaye ni mwenye kufanya waovu wawe katika kazi yangu. Hasa vipi mumwabudu shetani? Vipi mumwamini na ni adui yenu? Vipi mumwamini na ni muovu? Hakuumba mbingu na ardhi. Nilipokuwa yaumbwa mbingu na ardhi pia alikuwa bado hawajaumbwa, bali nilipokuwa nikiwaumba wao walikuwa hawashuhudii. Tena hawa ni waovu. Can't you have common sense? Vipi mimi nifanye watu waovu kwa wasaidizi wangu ndo nawatumia? Haiwezekani.
Wama kuntu muttakhidha almudillina aduda, na wala mimi si yule mwenye kufanya madhalimu kuwa ni wasaidizi wangu ama nawatumia katika kazi zangu. Allah asema mimi siwatumii watu waovu katika kazi zangu, siwatumii. Mwenyezi Mungu atuepushe na uovu. Hasa Allah asema mumeamua hivyo, basi wacha niwaeleze hali yenu vile itakavyokuwa siku ya Kiyama. Wa yawma yaqulu nadu shurakai alladhina za'amtum, na itafika hiyo siku. Siku gani? Siku ya Kiyama, pindi Mwenyezi Mungu atakapoambia wale waliokuwa wakifanya shirki, nadu shurakaakum, waiteni hao mliodai kwamba ni washiriki wenzangu, nendeni mkawaite, waiteni waje hapa. Nadu shurakai alladhina za'amtum fada'uhum, watawaita, njoo wewe, si tulikuwa tukuabudu wewe, njoo wewe, si tulikuwa tukuabudu wewe, njoo. Fada'uhum, wanawakimbia. Falam yastajibu lahu, mimi ulikuwa niabudu mimi? Wataruka hao hao mashaitani. Kisha Allah asema falam yastajibu lahum waja'alna bainahum mawbiqa, kisha kutakuwa na mjadala na maangamio baina, wewe ulikuwa nakuabudu wewe, wewe ulikuwa huniabudu. Mjadala mbele ya Mwenyezi Mungu. Katika Suratu Qaf Allah asema la takhtasimu ladai, msigombane mbele yangu, msigombane mbele yangu. Hapa si mahali pa kugombana. Hao ambao mnaoabudu kando na Allah watawaruka siku ya Kiyama, watasema sisi hatukuambia mtu abudu. Kisha Allah asema fada'auhum, watawaita, falam yastajibu lahum, hawatawaitikia. Waja'alna bainahum mawbiqa, na itawekwa maangamizi baina yao. Kisha Allah asema waraa almujrimuna an-nar, sasa wataona moto wa jahannam umeletwa. Fadhannu annahum muwaqi'uha, na watajua, dhann bi maana yaqin, watajua kwamba wataingizwa. Wakiona moto wa jahannam imeletwa, wataambiwa haya, waiteni wale mlikuwa mkiabudu wawasaidie msiingie moto wa jahannam. Kisha Mwenyezi Mungu atatoa hukumu, innakum wama ta'buduna min duni llahi hasabu jahannam, nyinyi pamoja na wale ambao mlioabudu kando na mimi, nyote mtaingizwa ndani ya moto wa jahannam. Kila aliyemwabudu asiyekuwa Allah ataingizwa motoni, na kile kilichoabudiwa, kila kitu kilichoabudiwa kisichokuwa Mwenyezi Mungu itaingizwa motoni. Yule aliyeabudiwa kando na Allah ataingizwa motoni, isipokuwa yule ambaye wanadamu na viumbe waliamua kumwabudu na yule hakuridhia, hawa hawataingizwa motoni. Allah subhanahu wa ta'ala atahukumu waingizwe motoni. Watumbukizeni nyinyi mliomwabudu mwingine kando na mimi, na yale ambao mlioabudu nyote motoni. Innakum wama ta'buduna min duni llahi hasabu jahannam antum laha waridun, mutabakia pale. Kuna wengine waliabudiwa wala hawakusema waabudiwe, wala hawakutaka waabudiwe, wala hawakuridhia waabudiwe. Na mfano mitatu. Mfano wa kwanza ni mfano wa malaika. Kuna watu watasema sisi tulikuwa tuabudu hawa malaika. Hasa Allah subhanahu wa ta'ala asema wa yawma yahshuruhum jami'a thumma yaqulu lilmalaika ahaulai iyakum kanu ya'budun. Siku wakifufuliwa wanadamu kawako katika kundi mbili. Kuna wale ambao waliokuwa wakimwabudu Allah peke yake na kuna wale ambao walioabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, mashetani, majini, wanadamu, mitume, malaika. Hasa kuna kundi litajitokeza sema sisi tulikuwa tuabudu hawa malaika. Hasa Allah sema atauliza malaika, wa yawma yahshuruhum jami'an Thumma yaqulu lilmalaikati ahaulai iyyakum kanu ya'budun, eti hawa walikuwa wakiwaabudu nyinyi malaika wangu? Qalu subhanak, qalu subhanak anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna aljinn aktharuhum bihim mu'minun. Watajitetea sasa, subhanak, umetakasika ya Rab, sisi tuseme tuabudiwe? Subhanallah, anta waliyuna, wewe ndo waliwe, sisi tuko chini yako, wala hatuko pamoja nao min duni. Basi walikuwa wakiabudu nani? Bal kanu yaabuduna aljinn, walikuwa wakiabudu majini. Hasa majini na mashetani walikuwa wakija kwa baadhi ya wanadamu wakijifanya sisi ni malaika tumetumwa na Mungu, na wale wanadamu wanaamini majini wakifikiri kwamba kweli hawa ni malaika. Haya, Mwenyezi Mungu anasema hivi, Mwenyezi Mungu anasema uchinje, Mwenyezi Mungu anasema ufanye hivi, akifikiri ni malaika ametumwa, aona kwamba yeye pia yuweza kupata wahi kama mtume, kama Jibril anavyoshuka malaika, lakini hajui kwamba huyu ni jini. Watajitetea, watasema bal kanu yaabuduna aljin, walikuwa wakiabudu majini. Majini ndio waliwadanganya, wakawatia kwa box, wakafanya kwamba sisi ni malaika. Hali ya mitume na mfano wa mtume aliyekuwa. Kwa hivyo ishajulikana wale ambao waliokuwa wakiabudu malaika walikuwa waabudu malaika, walikuwa wakiabudu majini. Kwa hivyo hao majini na mashaitani walikuwa wakiabudu waingizwe motoni. Anayeabudu na anayeabudiwa. Tuje kwa mitume, Nabillahi Isa alayhi salam. Allah atamuuliza, wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahayni min dunillah qala subhanak subhanak. Allah atamuuliza pindi Allah akimuuliza Nabillahi Isa, ya Isa, ya Isa ibn Maryam, a anta, ni wewe, qulta linnas, umeambia watu, ittakhidhuni, wakufanye wewe, wa ummiya, na mamako, ilahaini min dunillah, kwamba nyinyi ni miungu wawili wanaoabudiwa kando na Allah. Hapo hapo Nabillahi Isa atasema subhanak, subhanak, ya Rabbi umetakasika. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, mimi siwezi kuitisha haki isiyokuwa yangu. Haki ya kuabudiwa ni yako, vipi niambie hawa nipatie haki isiyokuwa yangu? I only ask what's mine. Na mimi kuabudiwa si haki yangu. Ibada na anayestahiki kuabudiwa ni wewe. Mimi siwezi kuitisha haki isiyokuwa yangu. Mwanzo kabisa Nabii Isa atasema hivi, atasema ma yakunu li, mwanzo kabisa ni subhana, umetakasika ya Rabb. La pili, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, mimi siwezi kuitisha kisichokuwa changu, siwezi kuitisha haki isiyokuwa yangu. La tatu, in kuntu qultuhu faqad alimta, na lau ya Rabb ningeitisha haki isiyokuwa yangu nikasema muniabudu mimi, ya Rabbi wewe ungejua, lakini wajua kwamba mimi sikusema. Nabii Isa amejitoa. In kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi, na lau hata kama nilitaka lakini sikusema, nilificha ndani ya moyo wangu, pia wajua kama ingekuwa iko ndani ya moyo wangu na nafsi yangu. Akhi, subhanallah, I didn't say, si haki yangu. Na lau ningesema kwa maneno yangu ungejua, na lau singesema lakini iko katika nafsi yangu kwamba nataka niabudiwe, ungejua pia, kwa sababu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi, wajua iliyo ndani yangu iliyoficha. Na deep down inside ya Rabbi, wajua kwamba sijawahi kutamani niabudiwe kando na wewe. Subhanallah, maneno mazito. Innaka anta allamul ghuyub, kwa hakika wewe wajua yaliyofichika, wajua yaliyofichika na wajua yaliyomo ndani ya nafsi yako. Saba, ikiwa haya yote yamefanyika, nilipokutuma ulifanya nini?
Ma qultu lahum illa ma amartani bih, sikuambia isipokuwa yale ulioniamrisha. Umeniamrisha nini? Ani'budu Allaha rabbi wa rabbakum, mwabuduni Allah mola wangu na mola wenu. That's what I did. Na nilipokuwa nao, wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, na nilipokuwa na wao hawakuwa ni wenye kuniabudu mimi, nilikuwa shahidi, niliwaacha wakiwa na kuabudu wewe. Falamma tawaffaitani, pindi uliponifisha ukanipa usingizi ukaninyanyua, kwa sababu Nabii Isa hakufa, alipewa usingizi akanyanyuliwa na Mwenyezi Mungu, na Nabii Isa atarudi. Bal rafa'ahu Allahu ilayhi wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahu. Nabii Isa hakuuawa wala hakuwekwa kwa msalaba wala hawakuwa na uwezo juu yake. Bal rafa'ahu Allahu ilayhi, Mwenyezi Mungu alimnyanyua, alimpatia usingizi akamnyanyua. Akasema falamma tawaffaitani, nilipokuwa nao, wa kuntu alaihim shahida ma dumtu fihim, na nilikuwa pamoja na wao nilipokuwa na walingania. Lakini uliponichukua mimi, kunta anta raqiba alaihim, wewe ndio ulikuwa ni mwenye kujua yaliyojiri. But mimi nilipoacha walikuwa na kuabudu wewe. Last time I checked, when I left them, they were only worshiping you. Baada ya kunichukua, I don't know what changed. Hapo Nabii Isa atajitoa, tulikuwa tukuabudu wewe. Nabii Isa atamwambia la, in tuadhibhum fa innahum ibaduk, ukiwaadhibu hao ya Rabbi ni waja wako, vile utakavyofanya, mimi simo. Sasa Nabii Isa atatolewa. Nini itaingizwa nafasi ya Nabii Isa? Moto wa Jahannam, itachukuliwa msalaba. Haya, nyinyi mlikuwa mwabudu msalaba, pateni ingine ndani ya moto wa Jahannam. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala amebainisha ya kwamba siku hiyo, wa yauma yaqulu nadu shurakai alladhina za'amtum, muite hao ambao mliabudu kando na mimi, fada'auhum, watawaita, falam yastajibu lahum, hawatawaitikia. Kila mmoja atajitoa. Wale ambao walioabudiwa na walitaka waabudiwe watakataa. Uko niabudu mimi? Mimi sikukwambia. La takhtasimu la Allah sema msigombane mbele yangu. Sitaki hapa maneno. Kisha wale ambao waliabudiwa na hawakutaka watajitoa. Kila ambaye aliabudiwa na hakuridhia wala hakusema wala hakutaka, kama hali ya malaika, hali ya Nabii Isa, kuna watu wanaabudu wasio kwa Mwenyezi Mungu, wanasema ya Ali, ya Hussein. Hao hawakuridhia kuabudiwa kama Allah. Sasa hawa watakuwa ni wenye kuokolewa siku hiyo. Allah asema falam yastajibu lahum waja'alna bainahum mubiqa wa ra'a almujrimuna an-nar, na wataona moto wa jahannam. Fadhannu bimaana ayqanu annahum waqi'un, watajua sasa hawa wameturuka. Tulikuwa tumwabudu Nabii Isa ameturuka, tulikuwa tumwabudu malaika wameturuka, tulikuwa tumwabudu shetani ameturuka. Nani ataokoa kutokana na adhabu? Hakuna. Fadhannu annahum waqi'uha, wanajua sasa sisi hapa tutafanya nini? Tutatiwa ndani. Walam yajidu anha masrifa, na hawatapata hata mtu mmoja atakayejitokezea kuwatetea, kuwazuia wasiingizwe motoni. They'll not have any helper other than Allah. Kwa hivyo anayetaka kufanikiwa kesho akhira amwabudu Allah peke yake, na Mwenyezi Mungu atufishe katika hii njia. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi.